Kariobangi dhidi ya Ulinzi, Mathare United, Sony Sugar, alafu Zoo Kericho, Western Stima. Were, tunasubiri hadi hivi sasa, tunasubiri matokeo, maripota wako mbali kuhusiana na matokeo ya leo. Wewe unaonaje hadi hivi sasa, kabla tuangalie pia kukoje?
Nadhani ni fixture moja nzuri sana ukitegemea ama ukiangalia kwamba Kariobangi Sharks mojawapo ya timu ambazo zinajaribu kadri uwezo wake wao kupiga hatua angalau kuweza kulitoa taji hili kwa mara ya kwanza, na wanafukuzana mbio kweli kweli dhidi ya Mathare United pamoja na timu ya Bandari FC, lakini hatujui je watakabiliana makombora maafande kwa maana Ulinzi Stars kusajili ushindi, tunasubiri kuona. Sony Sugar mabingwa wa zamani mwaka 2006 dhidi ya Mathare United. Kumbuka wapo nyumbani, hatujui mambo atakwenda vipi, lakini mechi moja tamu sana. Western Stima nadhani itakuwa ni njia rahisi kwa wao dhidi ya Zoo Kericho ambao kwa sasa kidogo inasuasua.
Na tunajua vizuri ya kwamba iwapo Bandari watashinda leo watakwenda kileleni mwa ligi.
Hapana ubishi, na labda pale katika uwanja wa Karisa Maitha inatakana pia wafanye mambo kwa maana ya kuwezesha timu kufika kule kwa ajili ya kunasa vipaji mara kwa mara maeneo ya Kilifi, unaelewa. Zaidi ya yote nadhani kwamba pia vile vile wapo watashinda basi watakuwa mbioni vizuri kwa ajili ya kuweza kujitangaza, na kujitangaza watakuwa wamejenga mazingira tulivu kwa kuweza kupata vipaji kote kote katika kaunti ya Kilifi, Kwale na pia vile vile Mombasa.
Haya basi, mkoko ndo mwanzo na walika maua, na kama tunavyoambiwa yanamiminika sasa hivi matokeo. Gor Mahia sasa hivi wanaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Vihiga, mechi imeshakamilika. Kwa hivyo Bukhungu kutoka kule tayari ripota wetu huyu amechangamka, na pia shabiki Bobo Wino anasema tayari Gor ameshapata alama tatu muhimu.
Bukhungu.
Kwa hivyo mambo yatabadilika katika tano bora.
Ushindi wa Gor Mahia ni dalili tosha kwamba labda pengine watakuwa na penya kuingia tatu ama nafasi ya pili.
Naam.
Manake bado hawajafikia Mathare na hawa Bandari FC, lakini ni dalili tosha kwamba wamo mbioni kwa ajili ya kukataa kabisa kutoweza kupokonywa ubingwa, na ni dalili tosha kwamba wamewasha taa kijani kibichi.
Okay.
Yeah.
Haya, pia tunapata matokeo mengine lakini yalipoa katika dakika za 80 kuelekea mwisho kwamba Western Stima nao wamepata ushindi wa bao 1 dhidi ya Zoo Kericho, lakini mechi ilikuwa haijakamilika na hatutaki kuandika na mate kwa sababu matokeo kamili utayapata tunapoendelea na kipindi cha Zilizala pamoja na kwenye taarifa za habari za saa 1. Tulikuwa jana tunazungumza hapa tukisema kwamba katika mechi ya Bandari, sio mechi ya leo ya Bandari, mechi ya leo ya Mathare United ni muhimu, mechi ya leo ya Western Stima ni muhimu, na iwapo hizi timu zitapata ushindi basi kutakuwa na vita vigumu katika tano bora. Alafu pia nakuwa na shauku sana, nataka kusubiri Mount Kenya dhidi ya Leopards kwa sababu wamevurugwa.
Nasikia Leopards tayari nikawa wamevurugwa tayari, lakini wacha tufanye subra. Ndio.
Wamemsajili kocha mpya huyu kutoka kule Rwanda, lakini ni Mkongo, anaitwa Kasa Mbungo.
Walimu kutoka Kongo ni wazuri. Unapomzungumzia mwalimu kutoka Kongo huyu, nadhani ataleta ladha mpya kwa faida ya timu ya AFC Leopards, na pia vile vile ana uwezo mkubwa kufuata nyayo za mwenzake, kwa maana Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa anaifunza timu ya Yanga vijana wa Jangwani.
Naam.
Achia mbali Ibenge anaifunza timu ya Vita Clubs ya kule nchini Kongo, na wanafanya vizuri siku zote, lakini wacha tusubiri kuona ubora wake, manake ni kocha wa 27 tangu mwaka 2009 kwa faida ya AFC Leopards.
Wanakuja wakienda tu, wanakuja wakipelekwa tu.
Sasa hapo swali
Hatujui kama na yeye, kwa sababu matokeo yao sio mazuri, na kwa kweli mtu yoyote anataka biashara yake ipate faida. Inapopata hasara, ima unabadilisha biashara ama unatafuta unaajiri mtu mwingine kutafutia matokeo. Sawa sawa, tutakuwa tunaendelea kupokea matokeo haya na baadaye tutakupa barnamiji vile itakavyokuwa, lakini pia tunaweza kukushirikisha hata hivi sasa utoe maoni yako kuhusiana na ngarambe hizi ama mechi za leo katika ligi kuu ya soka nchini Kenya, pamoja na ule mchwano mkubwa kwa siku hii ya leo, mchwano wenye mashabiki kibao, maelfu na malukuki kote duniani. Wanasema wataalamu wa soka kwamba ni mechi inayopendwa na vikongwe, vijana, kila mmoja, wakubwa kwa watoto. El Clasico, Barcelona dhidi Ya Real Madrid. Itakuwa ni nusu fainali mkondo wa kwanza wa dimba lile la Copa del Rey. Unaweza ukachangia kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kwa 22155 kupitia Twitter na Facebook @BahajaAhmed, na unabashiri matokeo. Una maoni gani kuhusiana na mechi ile ya El Clasico kati ya FC Barcelona dhidi ya Real Madrid ambayo itakuwa ni nusu fainali katika kombe la Copa del Rey? Pia usijizuie, upo huru hapa, wewe unacheo, unaweza pia ukashiriki kwa kutuma ujumbe mfupi kuambatana na mechi za leo za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Swali kuu tena tunarudia, je, unaona nani atabamizwa katika mechi kati ya FC Barcelona huko Uhispania dhidi ya klabu ya Real Madrid? Ni mechi ya El Clasico ya Copa del Rey. Tuma maoni yako hapa kwenye Zilizala, tutakuwa tunayasoma moja kwa moja. Tukiwa tunasubiri hayo mengine kwa hivi sasa, mbona tusikupatie taarifa zetu motomoto za habari na Strathmore University ama chuo kikuu cha Strathmore ambao ndio viongozi wa ligi ya handiboli upande wa wanaume hapa nchini Kenya, wanaendelea kunoa makali kabla ya mechi yao dhidi ya timu ya NYS weekend hii. Strathmore ambao wametoa ushindi wa mechi 17 kati ya 18 walizocheza kufikia sasa, wanarejea ugani baada ya mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya. Tujue itakuwaje. Wameshinda mechi tatu na sasa hivi wanasubiri wakilenga kushinda taji.
And because at times when we are playing very strong matches, we are not able to give them this kind of an opportunity.
Prepared mentally, psychologically and physically, because you can see the boys are well training. We are prepared for the game. Our aim is to win the league, so it means that having lost just one match, you don't have to lose another match.
Mabondia wa mchezo wa Muay Thai kutoka Thailand wametembea hapa jijini Nairobi kwa lengo moja la kufanya maonyesho ya mchezo huo wa kutumia ndondi na hata mateke. Mabondia hao aidha wametoa mafunzo maalum ya mchezo huo na kuwataka Wakenya kujiunga nao mchezo wa ndondi pamoja na mateke Muay Thai.
Zaidi ya bondia 10 wa mchezo wa Muay Thai kutoka nchi ya Thailand waliwapa wenzao kutoka Kenya onyesho la mchezo huo jijini Nairobi. Wachezaji wa humu nchini walidokeza kufurahishwa kwao na hali ya juu ya mchezo huo ambao asili yake imo nchini Thailand, huku shirikisho linalosimamia mchezo huo likisema kwamba linanuia kusambaza mchezo huo nchini.
We want to initiate here in Kenya officially and also integrate Kenyans, especially the young Kenyans, into doing it all over the country.
Our aim is to promote Muay Thai as a Thai culture to the public, especially Kenyan people in all levels of people.
The experience has been great. We've learned a lot from the Thai delegation. Here we are learning traditional Muay Thai, competition Muay Thai.
Waandalizi wanasema kwamba dhamira ni kueneza mchezo huo hapa Kenya.
Main driving force is the people, the Kenyan people. For now, as embassy have heard, we know that there are at least 2 Muay Thai clubs.
We're very far. You know, this is a martial art they've been practicing for almost 400 years. We've been practicing it maybe just for a decade now, so we have a lot of catching up to do. But we have athleticism and power on our side.
Mchezo huo unatarajiwa kuwa kwenye Olimpiki mwaka wa 2024 na wachezaji kutoka humu nchini wananuia kuwa wa kwanza kuwakilisha Kenya.
As we listen from the local needs, the first thing is about technical assistance, about how to know about Muay Thai, the regulations, rule and regulations. And the second one is about the equipment, the sport equipment. And the third one is the supporting force from the Kenyan government.
Kenya the first country in our project. After Kenya, these Muay Thai practitioners will go to Ethiopia, Mozambique, and final destination is in South Africa.
Ubalozi wa Thailand ambao ndio wenyeji wa shughuli hii wanapania kutoa maonyesho zaidi katika mikakati ya kuhakikisha umekita mizizi nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Asante sana Robinson Okinyi. Asante. Na mwenzangu Hassan Kauleni anasema kwamba Tutashiriki, tutakwenda kujiunga ili tuwe sawa na sisi tuwakilishe Kenya katika michuano hii ya mateke. Lakini mateke hayapandi kabisa. Ni Zilizala Viwanjani, naambiwa nichunge sije suruali likapasuka alafu ikawa balaa. Tupate pumziko fupi, lakini nakuacha na kauli ya siku, kisha tutarejea katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Huna sababu ya kuondoka, kuna mengi mazuri yanayokuja.